Zama ukaenjoy pamoja naye vizuri sana, na hii ndo sauti yake, hajamkopi mtu na anafanya vizuri sana.
Yeah.
Una collab na mwimbaji wa kike?
Haijarekodiwa.
Okay.
Ila zipo kwa sababu kuna mwimbaji ambaye niliongea naye.
Ndio.
Ila alikuwa nje, alikuwa Marekani.
Oh, yes.
Akasema tukirudi tuta organize. Lakini amesharudi na ameshanicheki, ila ni mimi tu bado kumtafuta.
Wow.
Lakini kuna collab ambayo nilifanya pia na mwimbaji wa kike, lakini ile project ilikufa. Kwa hiyo collab ipo, itatoka endapo mapenzi ya Mungu akikaa sawa, nitafanya pia.
Wewe muziki kwako ni biashara, kazi, huduma?
Ni huduma.
Ni huduma. Basi watu wakikuhitaji kwa sasa wanakupata na mnafanya huduma kwa pamoja.
Ya, wananipata.
Hauna masharti yoyote, labda wakupatie kiasi fulani ndio uende?
Sio first priority.
Oh, yes.
Lakini endapo inatokea, kwa sababu ni mzuri kuwa mwanzo.
Oh, yes.
Endapo unatokea umeitwa sehemu fulani na support ya nauli inahitajika, malazi unatakiwa ufike sehemu fulani, huwezi ukakataa kwa sababu ni support. Kwa hiyo sasa huwezi ukasema mimi sitaki pesa, sitaki nini, wakati kuna sehemu inaweza ikakukwamisha.
Okay, sawa. Kati ya Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, wapi uko vizuri sana? Hapa. Mambo yashahamia kiganjani.
Naweza nikasema ni Insta.
Insta.
Yeah.
Kwa siku lazima uingie Insta. Leo umeingia Instagram?
Leo nimeingia.
Ah, bro.
Nimeingia.
Uliingia kufanya nini? Hebu tukumbushe.
Niliingia kuna posti nilikuwa nimeenda kuitafuta.
Okay.
Habari.
Sawa. Hakuna shaka sana. Una tabia ya kuangalia wenzako kile wanachokifanya, kuwafuatilia tu katika mitandao ya kijamii ama kuwafuatilia kwenye event zao na nini?
Nawafuatilia sana.
Huwa unahudhuria matamasha wenzako?
Nahudhuria.
Okay. Ulishawahi kuimba kwaya?
Kwaya sijawahi kuimba kwaya.
Toka uzaliwe?
Sijawahi.
Hatari sana. Maana waimbaji wengi wamepita kwenye kwaya.
Mimi sijawahi.
Haijakupitia huo upepo. Familia yenu pale, kwa mama yako na mama yako hamna waimba kwaya?
Wapo waimba kwaya.
Okay.
Wapo.
Kwenye watoto pale, watoto hamna.
Watoto, hata Hata mtoto hamna.
La, si mchezo. Ni mkoa gani vile umetokea?
Mkoa nimetokea Kilimanjaro.
Kilimanjaro, bonge moja la mkoa. Amazing sana. Alafu unafanya muziki wa injili, hatari kweli kweli. Una mpango wa kufanya chochote kwa wakazi wa Kilimanjaro kupitia huduma yako?